Utata umeibuka katika majimbo ya Kigamboni, Mbagala na Kibamba yaliyoko jijini Dar es Salaam pamoja na jimbo la Kilombero mkoani Morogoro baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwakana watu waliopewa fomu za kuomba uteuzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Sintofahamu hiyo imetokea jana tarehe 18 Agosti mwaka 2020 baada ya wagombea waliopitishwa na Chadema katika maeneo hayo kunyimwa fomu na wakurugenzi wa uchaguzi kwa maelezo kwamba katika maeneo hayo kuna wagombea wa chama hicho waliochukua fomu. Leo tarehe 19 Agosti mwaka 2020, MwanaHALISI TV imemtafuta Benson Kigaila, naibu katibu mkuu wa Chadema Bara, kwa ajili ya ufafanuzi wa sintofahamu hiyo, ambaye ameeleza yafuatayo.
Hatua iliyofikia ni kuitaka tume itupe fomu, kwa sababu chama ndio chenye wajibu wa kutambulisha wagombea, na mgombea yoyote wa uchaguzi anatakiwa awe amedhaminiwa na chama. Maanake chama ndio kinaweza kusema huyu ndio mgombea wetu, sio tume. Wala sio mtu yoyote anaweza kusema mimi ni mgombea wa chama. Sheria haisemi kwamba mtu ajitokeze aseme mimi ni mgombea wa Chadema. Inatakiwa chama ndio kiseme huyu ndio mgombea wetu. Na kama akijitokeza mtu akasema mimi ndio mgombea wa Chadema na chama kikasema si mgombea wetu huyu hapa, lazima tume ikubaliane na chama. Haiwezi kubana mgombea anayesingizia kwamba mimi ndio nagombea kwa Chadema. Kwa sisi tunapambana kupata fomu za wagombea wetu. Sasa kamanda, nisikize. Hivi mihuri haichongwi. Mihuri inatoka kwa Mungu. Sasa huyo mtu ambaye anasema akajitambulisha kama katambulishwa na katibu wa Chadema. Chadema ina katibu mkuu mmoja. Katibu mkuu anasema mgombea wewe. Yeye huyo mgombea anamtambulaje? Ana chama kingine. Kwa kama ni mgombea wa Chadema, Chadema imeshamtambulisha mgombea wake. Yeye anasema kuna mtu amekuja na mihuri ya Chadema. Ni Chadema haiwezi kuchongwa. Sasa unataka mihuri ya Chadema, unataka mtu atambulisha na Chadema. Ndio mihuri ya Chadema tena mtambulisha wewe ni mgombea wa CCM. Chadema kirama mtambulishaji wa katibu wa Chadema mradi wa wilaya ndio amepeleka mgombea wa kwetu. Inawezekana maana yake nini?
Akizungumzia sakata hilo, Dr. Wilson Mahera, mkurugenzi wa NEC, amekiri kupokea barua ya Chadema kuhusu malalamiko hayo na kueleza kwamba tume hiyo inaifanyia kazi. Mkurugenzi huyo wa NEC ameeleza kuwa mkanganyiko huo umetokea baada ya wasimamizi wa uchaguzi kuwapa fomu wagombea ambao walikwenda kuchukua fomu hizo huku wakiwa na barua zinazowatambulisha kutoka kwa makatibu wa Chadema wa wilaya, jambo ambalo uongozi wa Chadema umekanusha kufahamu. Sauti ya Regina Mkonde, MwanaHALISI TV, Dar es Salaam.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.